E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado hapa na watu wanazidi kufunguka vitu mbalimbali, na mimi nikasema si mbaya, nitahakikisha na kusogezea kila kitu ambacho watu wameweza kukizungumza kuhusiana na kitu ambacho Mange Kimambi alikizungumza kipindi ameingia live leo asubuhi. Ilikuwa by the way ni alfajiri kuanzia saa 10 watu wanasema. Binafsi sikubahatika kuingia pia kwenye hiyo live, lakini watu wanasema ilikuwa ni kuanzia saa 10 alfajiri mpaka nyakati za asubuhi asubuhi fulani hivi. Manake ni wanasema aliingia masaa 8 kwa kupiga hesabu kuanzia saa 10, 11, 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Unaona bwana, kwa hivyo ndo akatoka live. Aliongea vitu vingi sana, lakini vitu ambavyo vimekuja kuzua gumzo ni hivi hapa.
Hivyo mnajua mimi app yangu stori za Wasafi zinatoka kwa wafanyakazi Wasafi. Dida, Dida, marehemu Dida. Hii jamani, ni nyamaze mtaribu mambo. Dida, rest in peace, shoga yangu. Mi hivi mnajua mimi Dida alikuwa rafiki yangu kinoma noma. Dida alikuwa rafiki yangu haijapata kutokea dunia hii. Tulikuwa tunaficha urafiki wetu. Dida alikuwa rafiki yangu haijapata, tulikuwa tunaficha kwa sababu ya ajira zetu, ilibidi tuwe tunaficha, lakini stori za Wasafi karibia zote hii naharibu, sijaelewa hivyo naharibu. Hii Dida alikuwa shoga yangu kumama. Hivyo unajua mimi anakaribia kufa, nadhani Dida akaniambia mimi okay, ume nani umechachamaa kudadeki. Nimekuja kwa mbona mastaa wengine wamenitafuta, ndo naambia Mange, hivi unajua Dida yuko Muhimbili, unajua Mange Dida yuko Muhimbili sasa hivi kwa sababu pombe, alikuwa anakunywa pombe, shoga yako anakunywa yani. Okay, hapo nimeongeza kwa sababu hujui shoga yangu anaambia usema unajua Dida alikuwa anakunywa sana pombe mpaka dawa zimeacha kufanya kazi. Unajua mastaa ndo anaandika njaa, wana nyumba kile wanataka kuzimalizia, wengine wamenunua viwanja wanataka kuvimalizia, sasa wanataka hela za hapo ndo wamalize.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Mange, huyu akasema kwamba sijategemea Mange Kimambi aisee, kumbe hata anaowaficha iko siku yao pia atawataja, akaweka emoji za kucheka. So hii imeshtua watu wengi kwamba kumbe wale ambao wanapeleka umbea kwa Mange Kimambi ipo siku na wao pia jua litawawakia. Huyu akasema kwamba maskini hajali hata ameacha mtoto anawategemea hao Wasafi katika malezi anamharibia. Huyu akasema kwamba baba yupo hata hivyo atamsomesha mwanaye. Kwa sababu kwamba aisee hii nimeliwaza kwamba aisee, yani hata mimi nimeliwaza pia hilo. Kwa sababu kwamba hapana yule mtoto hata kwamba yule mtoto kwamba hata kama mama yake yupo kwa Mwenyezi Mungu sio Wasafi, hata hao wakisema wasitoe hata 10 atakuwa na atasoma, msaada upo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba sema nini, hata Juma Lokole na Idris wanajua kilicho kuwa nyuma pazia, ni vile tu wao kwa wao inabidi wasitiliane. Anasema kwamba huyu akaja akasema pia kwamba apeleke ujinga wake huko, anajichekesha chekesha kiboya. Huyu akasema pia kwamba pombe sio supu ya mkia wala kongoro. Huyu akaja akasema pia kwamba kufa sio ajabu, mbona leo watu kibao tu wanakufa kwa ajali, tuombe Mungu atupe mwisho mwema. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Na huyu akasema kwamba kwa sisi walevi tunajua kanywa kwa ile sauti aliyotumia Jumlisha na kigugumizi, tunajua kabisa kanywa. Huyu akaja akasema huyu mlevi. Huyu akaja akasema kadata wala sio pombe, hanywi pombe huyo. Kwa sababu kwamba kadata nini sasa, dawa au? Kwa sababu kwamba mara pap, kumbe Dida hajafa. Sijui Mange Kimambi utamwambia nini? Kwa sababu kwamba siwezi, si wewe ndo ulisema ni ugonjwa wa moyo, tena wewe ndo umerudia tena sasa hivi kukanusha. Hujui mwisho wako we mwanamke, laana sana. Huyu akaja sasa pia kwamba anasemaje huyu? Anasema nyie naogopa marehemu asemwi jamani. Kwa sababu kwamba huyu dada shetani mwenyewe kabisa, anaamini Mange Kimambi ndo shetani, trust me. So huyu hapa anasema eti Mange Kimambi shetani yule mwenyewe kabisa, anaamini kwamba Mange Kimambi labda yeye ndo shetani. Huyu akaja akasema kwamba kumbe Dida alikuwa anavujisha siri za Wasafi, ndio maana alishindwa kumchamba. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba kaingia live masaa 12. Huyu akaja akasema pia kwamba Allah atakuhukumu kwa hili. Kwa sababu kwamba Diamond umesikia huku kuwa makini sana na watu wako wa karibu. Kwa sababu kwamba hii inaitwa lewa utoe siri zako. Kwa sababu kwamba ndo hapo unampa siri mlevi. Nimeamini mtu akilewa anachokiongea alikikusudia siku moja atakiongea, alafu asingizie pombe. Da, na watafakari wanaomwamini na kumpa mambo yao ili iwe funzo. Maana kama BFF analazimishwa, anazalilishwa, wengine je? Kwa sababu kwamba mbona hakuongea alipokuwa hai? Mange Kimambi wewe ni mnafiki sana. Anasema kwamba sasa tukusaidie nini? Kwa sababu kwamba yani hukusema akiwa hai, unasema nao yuko kabrini. Kwa sababu kwamba na wenyewe Wasafi walivyokuwa wanamwamini Dida, hasa Diamond Platnumz alijua kuwakomesha. Alafu mwenyewe hawakuweza kuhisi kwamba alafu wenyewe hawakuweza kuhisi hata. Kwa sababu kwamba nimeshindwa hata kukomenti. Akasema kwamba Diamond ndugu zako ndio watakuwa. Ona mtu kama Juma Lokole, hao ndio unadhani wanakupenda. Esma Platnumz alienda kulala na Harmonize. Sahizi kaingiza Mama Dangote kumchukia Zuchu. Kila mwanamke wako ni adui yako, kwani hao si wameolewa kwa makapuku. Mama anataja vigezo zenye Esma hana. Kwa kina Jembe Wani. Kwa kina Jembe Wani wangechagua vile mama yako anataka Esma angeolewa. Tunaona hata Esma anajifanya wanajifanya wanampenda Yami. Mradi tu kumshukisha Zuchu. Lakini hapa labda kumshushua Zuchu. Na tuko hapa, achana na Zuchu tuone huyo malaika utapata wapi. Natamani Zuchu atoke hapo, upate hao wakina Fantana, watandike hiyo familia yako wapate adabu. Shukuru Mungu Zuchu ana heshima, ana hekima pia. Narudia tena, hawa wakina Esma ndio watakuua. Au yakaja akasema kwamba evil day God. Au yakasema pia kwamba do you understand? Kwa sababu kwamba kumbe da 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 Mange ana kigugugugugumizi. Kwa sababu kwamba leo Mange Kimambi ametupa burudani bwana, alichangamka sana. Au yakasema kwamba ya Rabi mlaze Dida pema peponi. Yakasema pia kwamba siku hizi hata ukifa hakuna kupumzika.